Nataka nikufahamishe mara ya kwanza. Ndio.
Sikiliza.
Kwa mara pili tena siku kwa ajili kuonekana ni lawama au sikukwambia kama yale yaliyotokea. Ndio. Basi mimi kama ni mtu mzima na akili zako timamu, unaona. Na baba analifahamu zuri, analifahamu. Na kitu kama ukipendi, hukipendi tu, na huwezi kulazimishwa. Na hata kama kulazimishwa inakuwa imefoji tu. Ndio hivyo. Kiukweli baza Mwaya tunaishi naye ndani, si ndio? Lakini Mwaya sio kama mimi nilikuwa nampenda. Imebidi tu yani kwa sababu ndo tayari mama yake amemleta. Je, kwa sababu mbona wewe umezaa nje? Eh? Mbona hajakuletea? Na kama kweli ulikuwa labda unapenda mama zake na watoto singosha wao. Kwa sababu tayari upendo wa mama zao. Sasa mimi kikweli basi mimi nataka kuambia kitu kimoja. Mimi na mchumba wangu kabisa bado siku ile nilikuwa nikwambie ndio kitokeza hayo.
Umeona mchumba wako iweje?
Ndio mchumba wangu ndio ninampenda mimi.
Sijakuelewa.
Kama unavyosikia mimi Mwaya simpendi.
Hivi una akili wewe? Ndio umezunguka, umezunguka, umezunguka afu unakuja kuniongelea upuzi kama huo na kuniharibia muda wangu kukaa hapa na najua unaongea kitu cha muhimu cha maisha. Wewe una maisha gani ya kuoa wake wawili? Kama mmoja tu ni mgogoro kumlisha humu ndani, unategemea mimi. Je, hao wawili? Una akili wewe kweli? Sasa nimekwambia hivi, naye mfahamu ni Mwaya na Mwaya ndio utaishi naye. Huyo mpumbavu mwenzako utampeleka huko? Hivi una akili kweli wewe?
Basi ni hivi. Mimi ndio mwanaume ambao wale ndio wananitazama mimi. Sasa mimi tatizo la kufanya
Hii ni hasara. Ziko na wadogo hivi wawili. Bora ukata na kipofu. Unajua kabisa kipofu hawezi kutafuta. Ama kwa mimi mzigo mkubwa sana.
Mbona kila anakuwa anakupokea sana? Kwani tatizo lilikuwa ni nini?
hamna kitu.
Hamna kitu. Kwa hiyo alikuwa anashuka bila sababu yoyote.
Kwa nini kama hujamzoea?
Hata kama kumzoea sio kile. Mbona alikuwa anashuka sana?
Ndio nimekwambia hamna kitu chochote.
Ni Jackie na mke wake.
Nilikuwa nakwambia anataka kupotezee muda.
Kumbe kwa Jackie ana mke mama.
Ni wadanganyifu ni wanaume.
Sasa mama, tunafanyaje?
Sasa leo kama ingekuwa ni kuvamiana mitaani tu, tayari unakwenda kuanza kutafuta matatizo.
Mama nisaidie, nampenda sana Jackie mama.
Unampenda?
Ndio.
Basi usio wasiwasi. Ja, kazi ndogo. Nitakupa huo mzigo.
Mimi nitakuagiza kwake. Nitakuagiza kwa wazazi wake. Kule kule kwao. Mle mle ndani mwake. Mle kule kule chumbani kwake. Ukifika kule nyumbani utaita sauti hii moja. Ataitika na kuamka. Humo ndani kuna dawa. Hii dawa utamnywesha.
Sawa mama.
Ninakukabidhi. Tunza hiyo. Nenda nao. Ukishamnywesha hii dawa, habari yake zimekwisha.
Mama, hawatanikamata kweli mama?
Hapana, usihofu. Yaani usihofu kitu chochote. Na siwezi nikakuangamiza.
Sawa.
Simama nikupeleke. Chukua. Hii hapa ukifika. Ukifika unaita sauti moja. Akiitika tu utampa dawa iliyomo humu ndani. Ukishamnywesha tu kwisha. Nenda mwanangu. Usihofu, nenda. Jack!
Jack, nahitaji kesho asubuhi mke wangu msikilize mkeo. Sawa? Na usimsikilize mtu mwingine yote yule kwa taarifa yako wewe. Unanielewa?
Yaani ndani leo natoka. Sitaki toa ndani. Leo miguu yako utaivunja sasa hivi. Yaani kurudi navunja miguu yako sasa hivi nikatakata na kisu. Toa hapo. Aende kwao.
Wasema
Aende kwao.
kwa sababu ya Yule kinyago wako ulioniongelea juzi hapa ndio unamfukuza mwaya. Umesikia? Sasa ni hivi, wewe na huyo mpumbavu mwenzako hamna kuishi tena hapa. Utaenda naye huko huko. Jinga gani hapa?
Shemeji. Shemeji. Mbona hivyo nini?
Ndio hivyo. Rafiki yako amenifukuza kisa misingo.
Sasa nimekufukuza kisa misingo.
Ndio shemeji.
Ama kweli. Sasa anakufukuza kisa misingo. Misingo huyu misingo na kufukuza kisa misingo.
Yaani wewe acha tu.
Hivi ndugu yangu ana akili gani? Eh? Ila naamini wewe ni mlambo. Ndugu yangu mimi nimekaa naye sana, namjua vizuri. Hawezi kufukuza wewe kisa misingo. Nimeshakaa naye chini zaidi ya mara moja mara mbili, naongea naye. Janga itakayopigwa mlambo. Kwa sasa tunaelekea wapi?
Mimi sina sehemu ya kwenda, inabidi tu niende nyumbani.
Ah. Haya shemeji.
Acha niende. Si unaona hali ya hewa yenyewe na hali yangu jinsi ilivyo.
Haya. Ila mimi nitaongea naye.
Na wewe naye mabegi.
Shikamoo mama.
Marahaba. Kulikoni? Eh?
Mama, mimi nimefukuzwa. Mama Jeki kanifukuza.
Eh? Hayo ndio uliyataka mwanangu. Ukiambiwa tulia husikii. Ukiambiwa hivi husikii.
Mama, yaani Jeki amenifukuza kama mbwa. Yaani nimepata aibu mtaa mzima.
Kisa
Sasa misingo mama.
Misingo. Huyu namjua mimi Singo.
Ndio mama, Jeki anahitaji amuoe misingo. Kwa hiyo mimi amenifukuza kwa sababu anataka amuoe misingo.
Huyu Misingo mchawi. Nilikwambia mwanangu. Kila siku nilikuwa nakuhusia. Mwaya, tulia mtoto wangu, utapata mume bora atakayekupenda wewe na utampenda. Umeiona hiyo ndio dunia.
Mama, mimi naomba unisamehe tu mama, siwezi kurudia.
Kukusamehe sio tatizo. Kukusamehe sio tatizo. Nitakusamehe mimi na babako. Na mwalimu dunia sio lazima ashike fimbo akuchape. Hii ndio dunia. Tulia hutaki. Tulia hutaki. Umeiona? Bora udanganywe na yule kibaka. Unaona faida yake?
Mama, mimi naomba tu unisamehe.
Sasa naomba hapa utulie. Naomba utulie, ila mguu wangu huo ukitoka hapa kwenda kwa mama Misingo na Misingo wake niwachape Nirudi. Kwa sababu ile ni familia wachawi. Nakwambia mwanangu, Jaki anakudanganya Jaki. Kaa ukijua. Nataka utulie na usali. Unamjua baba yako. Akirudi sijui nitafanyaje. Wala kwangu sio shida. Sasa ukae utulie na uanze ibada. Sio asante mama alafu ruke ruke. Oh. Usifikirie nimefurahi. Peleka mabegi chumbani. Mzazi hayupo.
Hivi Jackie, kwa nini unafukusha shemeji yangu?
Si nimeamua tu.
Ni amu yako umeamua. Ni kweli kabisa uko sahihi. Ni amu yako umeamua. Lakini ulishamchunguza yule mwanamke ambao uko naye kwa sasa? Kumbuka yule mwaya umetoka naye mbali. Amekuvumilia kwa mengi. Jackie, leo hii unasahau. Amebeba mimba yako, amehangaika. Wazazi wako wamemfukuza kwa sababu yako. Leo hii umediriki kumswaga. Inauma sana Jackie.
Awe amekaa na mimba yangu vizuri, awe nimeishi naye vizuri, awe nimeishi mimi vizuri, lakini kama leo kwa mtaki na kweli. Mimi nafikiri huna poti ya kuniambia kwa sababu mimi nafikiri labda nimekuja hapa tunaongea tu masuala kama tunavyoongea siku nyingine. Lakini na leo kama vile umeniambia nimempata na mpenda.
Jackie unapotea. Jackie unapotea. Yule mwanamke sio mwanamke Jackie. Siko tayari kuona unaenda kwa baya. Mimi nakuona tu Jackie. Lazima nikwambie ukweli. Jackie, yule mwana unaye yule misingo si mwanamke halali, wala sio mwanamke yule, yule shetani.
Ngisha, tafadhali. Unajua mimi nakuheshimu sana. Sasa tabia ya kuniambia umeshamchunguza wewe umeitoa wapi? Umeitoa wapi?
Jackie, kumbuka mimi ni ndugu yako. Tena ndugu yako wa karibu sana.
Ngisha. Naona sasa umechonitia hapa, naona sasa unaniambia upuuzi. Mimi nafikiri nakuja hapa tunaongea mambo tunaongeaga. Kumbe leo unaniambia upuuzi kama huu hapa, sio maana yake.
Au yule mwanamke ni wizard. Hujui. Hujui kwa hilo.
Umemkuta wapi?
Hey!
Au ni shetani wa kwangu ni wa kwako?
Jackie, yule mwanamke ni mchawi. Jackie, amediriki kumuua baba yake, yaani mama yake. Anashinda kwa msukule. Unamwacha mwanamke wa maana, unapata mwanamke fedhuli mjinga. Shauri yako Jackie.
Unashindana kama babake na.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke kama yule mwanamke, ukimwona mchana mzuri, kapendeza. Lakini baba, usiku baba ni mbwa koko, tena anabweka. Hu hu. Jackie, kumbuka. Wewe ni msukule.
Mimi msukule.
Hey!
Mimi msukule.
Yeah, wewe ni msukule.
Mimi msukule.
Wewe ni msukule. Jackie, kumbuka mimi ndugu yako.
Awe mchawi, awe nani? Mimi misingo nimemchagua. Kipande chako.
Jackie, niko Jackie, wewe Jackie. Niko sasa nikumbuka mimi wewe. Leo ni mshenzi, wewe ni mbwa. Unamwacha mwanamke mzuri, unakuwa mwanamke mjinga wewe.
Mama, ila samahani kama nimekukosea mama. Hivi mama, ama neno mkuja kuongea mama mwa hivi ni ya kweli kama wewe ni mwa baba?
Nakwambia hivi. Yaani usinichanganyi. Hapa nimeshachanganyikiwa mimi, nimeshavurugiwa kichwani kwangu. Tafadhali usinichanganye. Usinivurugi.
Hey, Juma. Nakusubiri stendi hapa, fanya haraka ndugu yangu, tule Batisti mara moja. Nataka ile Batisti mara moja, fanya haraka basi.
Marahaba.
Vipi?
Sina haja ya salamu yako. Na bora hivyo nimekuona. Hivi mwanamke leo hii ndugu yangu amemfanya kama msukule. Ndugu yangu ameachana na mwanamke wake kwa sababu yako wewe. Hivi mwanamke wewe. Leo hii hata mimi rafiki yangu atuelewe kwa sababu yako wewe.
Sasa mchawi ametoka wapi shemeji yangu? Mgisha mmoja sikuelewi.
Wewe mwanamke ni mchawi wewe mwanamke wewe.
Mimi na tuna ugomvi lakini. Mimi na tuna ugomvi.
Hivi wewe kunyima mama makubwa aliyakuwa ukijiangalia jinsi ulivyo ni mdogo, mama mbona unao ni mazito hata ufanani. Wewe mwanamke ni shetani.
Asa subiri nikuulize. Mimi sikujua kama Jackie ana mke.
Leo hii ni kushika uchawi. Wewe nyie familia ni wachawi. Leo hii ndugu yangu ameachana na mke wake kwa sababu yako wewe. Mama yako ni mchawi, wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi Mgisha. Kwa ushahidi gani? Mbona kunidhalilisha Mgisha? Mimi ni mchawi Mgisha.
Ni mchawi wewe, mama wote ni mchawi.
Kwa ushahidi gani Mgisha?
Nina 100% mama yako mchawi, wewe mwenyewe mchawi. Hivi wewe mwanamke, hivi hauwezi ukajua kwamba mama yako ndio aliyemuua baba yako? Sasa basi, kwa ajili ya uchawi na ushahidi 100% kwamba wewe mama yako ni mchawi, wewe mwenyewe ni mchawi, na Jackie mnataka mumpeleke huko huko.
Unasema? Una ushahidi gani? Una ushahidi gani kama mamangu ni mchawi? Semaje? Kamroga nani mamangu? Kamroga nani mamangu Mgisha?
Kama rafiki yangu ni msukule, leo hii haeleweki, ameachana mwanamke wake kipenzi, anakupenda ndani mwani na Jackie, yeye na mke wake warudiane.
Mbona kunidhalilisha lakini? Ananipenda Jackie, ananipenda. Umenisikia? Na sikujua kama Jackie ana mke. Sikujua kama Jackie ana mke. Ndio.
Mama, mimi nikifikisha mpingo sing'oleki, wala sing'oleki kuna sehemu yoyote ile, sihamishiki, nitakuwa niko pale pale.
Sema hivi. Umesema baba, wewe sikiliza. Umesema mama yako muoa baba yangu, una ushahidi.
Ya, nafahamu 100%.
Sasa haya maneno hayatoishia hapa. Mimi naenda kumwambia mama, halafu wewe ndio utakuja kueleza.
100 na ushahidi.
Na wewe ndio tutaenda hadi kwa mwenyekiti wa mtaa. Utakuja kutoa ushahidi. Twende mdogo wangu. Shida.
Wala uwezi hamuwezi mimi.
Haina shida, haina shida.
Mnamuona Jackie huyo huyo.
Ndio, mvuta bangi.
Mchawi mkubwa wewe.
Kumbe chizi.
Pumbafu. Wewe ni mjinga kweli wewe.
Mama, nakwambia leo kilichonikuta huko. Mimi tumetoka huko na mdogo wangu, sawa? Tuko njiani tunakutana na rafiki yake na Jackie. Katukana kwamba sisi wachawi na wewe ndio uliomuua baba. Yaani mimi sina thamani kwa kweli. Sijui nitamfanyeje, sijui mama yangu.
Na mama Mwaya katoka hapa. Ameshanitukana, unajua kunitukana? Kanitukana mimi ni mchawi. Kigoma nzima wananiokopa. Eti nimemuua baba yenu.
Mama yake Mwaya kaja hapa.
Ndio.
Mama Mwaya kaja hapa.
Hey, acha.
Mbona makubwa ya mama?
Dada kaambiwa katukanwa kule kwamba yeye ni mchawi. Wewe tena mama umetukana tena ni mchawi. Hivi hapa katikati kutakuwa kuna nini?
Wewe
Kuna nini sasa na?
umesikia? Nasema hivi. Yaani sitaki kelele, usinichanganye, usinivurugi. Nimeshachanganyikiwa mimi. Tena tokeni nje. Tokeni msichanganye mimi jamani.
Tokeni, toke, mama tuambie toke.
Tokeni nje, tokeni nje. Mnataka nini?
Umbea umbea tu watoto wadogo. Ulalia nini nawe kama sio uchini?
Ujishike huko huko unakokwenda.
La.
Hapa liliopo ni kumwambia mchumba wako aje tujiunge, awe kiunani shirika wetu, awe mshirika mwenzetu.
Unasemaje mama?
Awe mshirika mwenzetu. Jackie
Hivi mama, naanzaje kumwambia Jackie maneno mazito kama haya? Naanzaje kumwambia Jackie mama? Atanifikiriaje mimi?
atakubali kwa sababu anakupenda, najua hawezi akakataa. Atakubali tu. Unajua unafanyaje? Utamuitisha aje hapa. Yaani kama vile ni mgeni anakuja kuoa sasa. Najua atakubali tu pale atakapokuja hapa. Kwa sababu tumeshadhalilika sana. Najua jinsi gani unaweza kumwambia atakubalia. Nitamwambia kwamba uchumba na mwanangu umekwisha. Kwa sababu tumedhalilika sana kwa sababu yake yeye. Na yeye atakaposikia neno la namna hiyo atakiri tu. Atakubali kuwa shirika mwenzetu.
Kwa hiyo atakubali.
Na kwa kuwa nakupenda, nakiri tu kwamba ataomba msamaha. Atakapoomba msamaha hapo hapo ndipo tutakapomkamatia.
Mbona mtihani mama?
Unakumbuka siku ile umenitukana mbele za watu na kusema kwamba mimi ni mchawi pamoja na mamangu ni wachawi? Unakumbuka eh? Sasa leo nimekuja nikudhihirishie uchawi wangu, kama kweli mimi ni mchawi au mamangu ni mchawi.
Tukatoa vyombo uoshe.
Mami sio leo sizami ya dada.
Hadija. Hivi maba.
Habari gani tena?
Hivi unakumbuka ile siku tulikuwa tumekaa mimi na mama barazani? Hapa kwa ghafla kamkuta mama ana mawazo. Yale maneno uliambiwa wewe na dada Misingo kule Mji Mwema. Si unakumbuka? Yale maneno ni kweli.
Afu kaka sikiliza. Sio maneno ya kweli yale. Hivi wao hujui kama binadamu wanatunga
Ni kweli dada.
maneno yao? Achana na hivyo bana kaka.
Yaani itakuwa ni vigumu sana kuamini. Ila hata mimi nilikuwa siamini. Kwa macho yangu mimi naona macho yangu usiku. Mama na dada ni wachawi kweli.
Acha uongo bana wewe. Wewe kwa unaweza kumuita mamako mchawi? Mama sio mchawi. Mbona hata siku moja mimi sijawahi kumuona wala hamna.
Enda kujua nafungua pazia kuta mama na dada. Mama alimkabidhi dada mfumo, yani kitu fulani kama vile pembe ile hapa. Afu ghafla dada akapotea hapo hapo. Sikulalaga mama yangu sikulala.
Yaani wewe kaka ni muongo kwanza, wala sio kweli. Mama hawezi kuwa mchawi wewe.
Sawa, kama hutuamini basi, ila ukweli ndio huo.
Ah. Yaani wewe kaka. Yaani wewe kaka si ukoje?
Sawa, twende.
Nimekuitisha mwanangu. Na machache ya kukwambia. Nimekuja kukwambia kuhusu uchumba wewe na mwanangu. Ishi.
Umekwisha?
Ndiyo. Kwa sababu kwanza umenidanganya hauna mke. Umemdanganya mwanangu huna mke. Na si hapo tu. Rafiki yako anamdhalilisha mwanangu barabarani. Uko na mwanamke nyumbani. Yeye sababu sina ambayo imeshazunguka ulimwengu. Hivi kuanzia leo wewe na mtoto wangu uchumba umekwisha.
Mama usifiki huko. Mama, elewa kabisa kama mimi nampenda sana Misingo. Nampenda sana sana kutoka moyoni mwangu, lakini ni kweli nilikuwa na mke mama, lakini kwa sasa sipo naye. Nampenda sana Misingo, naomba nisamehe sana pale.
Nikusamee?
Na kuhusu alotokea kuhusu rafiki yangu mimi naomba nisamehe sana. Sababu sio mimi, bali ni yeye tu ndio mchawi.
Eh?
Wapi? Uchumba baba, katulie nyumbani kwako.
Hapana, ukisema mama unazidi kunichanganya sana. Mama, mimi nampenda Misingo sana sana.
Nikusamehe? Na kama unahitaji nikusamehe, nina mzigo.
Mzigo gani tena?
Nina mzigo. Endapo kama utakubali kama nikusamehe na uchumba uendelee na mwanangu, nina mzigo.
Sawa, nitakubali.
Unakubali? Uko tayari kabisa?
Nipo tayari. Mimi pamoja wote kabisa. Pole sana. Kwani alikutukana ulikuwa umetokea wapi?
Nilikuwa nimetoka sokoni na mdogo wangu.
Tukana ulikuwa umetokea wapi?
Huo mzigo unahitaji damu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuhusu swala la damu, hapa Kigoma tuna hospitali nyingi sana. Tuna Batisti, tuna Maweni, tuna Upendo. Mimi tena kununua damu tayari.
Hapana, sio hiyo damu unayoitegemea wewe. Sio damu ya mtu ni mtu. Inahitajika damu ya kaka yako afe.
Damu kaka yangu.
Ndiyo. Na ndipo mtakapoishi na mke wako vizuri kwa amani na mapenzi ya kweli.
Sasa kama kaka yako wewe. Hivi nyinyi mna akili? Na waulize makiti mamu. Yaani mimi ni mwa kaka yangu kwa ajili ya mwanao. Sina bwana. Hivi kweli mama una huruma? Anasogea mwanao mpaka ni mwa kaka yangu. Yeye ni almasi, yeye ni dhahabu. Ambaye mimi nikimuoa atasema mimi ni tajiri sana sana. Eh? Wewe Misingo, kuanzia leo mimi na wewe basi. Na ndio maana nimesikia mitano ya Kenya wachawi kumbe ni wachawi kweli.
Jackie. Kubaliana na mama yangu Jackie. Kubaliana na mama yangu tufunge ndoa Jackie. Nakupenda Jackie, nakupenda.
Uchawi. Yaani unakabisa mimi uchawi. Yaani mimi kabisa nimtoe kaka yangu kafara kwa ajili ya mwanao. Mama anakwambia hivi, kama umeleta hapa kwa ajili ya wako ni mwanao. Sitaki, sitaki kabisa sitaki. Wewe una kitu gani ambacho mzee mpaka mimi kaka yangu? Yaani almasi, yaani dhahabu ambaye mimi nikimuoa takuja kwa tajiri mkubwa sana hapa Kigoma. Kuanzia leo basi kama mama yako mzidi kueleza watu vizuri. Yaani watu kwa kama mama wewe uweze kama kitu kama hicho hapo wewe. Misingo. Mimi na wewe basi kama mama yako mzidi kueleza watu vizuri.
Jackie. Jackie, msikilize mama yangu Jackie. Jackie. Mama, Jackie ameondoka. Mama, kwa nini unanifanyia hivyo lakini mama? Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Kwa nini unanikosea mamangu? Kwa nini unanikosea mama? Mimi nitaishi hapa nyumbani mpaka lini mama? Umri wangu umeshaenda mama, nahitaji kuwa na kwangu. Sio rahisi kiasi hicho unavyofikiria mama. Hawezi kukubali kumtoa kafara kakake kwa sababu yangu mamangu. Kwa nini unanionea mama? Sifa ishatambaa mbaya. Nitachumbiwa na nani mimi mama? Mama, mimi siko tayari kushirikiana na wewe tena. Sasa maana yake nini mama yangu? Sasa mimi Jackie wangu ndio kaniacha mama. Sasa mwisho wangu nini? Yaani mimi nitaishia hivi mpaka lini mama? Mama Jackie kaondoka. Mama Jackie kaniacha mama kwa sababu yako mama. Haya yote ya nini mama? Mama unanikosea sana. Mama unanikosea sana mama. Mama.
Mama, kama ukijua unanikosea kabisa mamangu. Mimi mama yako nakupenda lakini
Endelea kuelewa mama. Usihofu. Jaki atarudi na mtafunga naye ndoa. Nitafanya kiasi kadiri ya uwezo wangu, nitafunga naye ndoa. Jaki atarudi tu. Nitafanya kila jitihada zangu, nitawaitisha familia yangu yote, wanachama wenzangu, atakuja.
Saidia, nampenda sana Jaki mamangu na unalijua hilo mama.
Nafahamu. Nitafanya kadiri ya uwezo wangu, Jaki atarudi.
Nampenda.
Atakuwa wako.
Sawa.
Kwa vipi? Kuna nini maana uko hivyo? Umetokea nini? Basi sikuelewi. Ndugu wangu Jaki, umetokea kipi? Maana sio kawaida yako kuwa hivi.
Kaka,
Sijui tena nianzie wapi niishie wapi.
nashindwa. Yaani nashindwa, sijui nianzie wapi. Nashindwa.
Kuna nini? Eh?